Ah, bro, umefanya fiti sana kunipeleka shop. Sasa kuna kitu madhe aliniambia nikwambie juu anafeel shy kukwambia.
Nakuhurumia. Madhe anafeel shy aje na mimi ni mtoto wake?
Aliniambia utoe nguo za Nairobi juu kuna kakazi tunafaa tufanye huku nyumbani.
Bana, mmeanza kunitumia.
Wacha kujifanya mtu wa Nairobi.
Mimi nimetoka Nairobi juzi tena mmeanza saa hii kugeuza mambo ati nianza kufanya kazi. Kwani wewe unafanya nini?
Aliniambia tukitokea shop twende tuchimbue kisima, alafu tunafaa tutoe mafi ya ng'ombe kwa kiugo ile nini ya ng'ombe.
Tuchimbue kisima?
Eh.
Ai, ai, ai.
Alafu pia kuna choo zinafaa ichumbuliwa ya neighbor. Tunafaa tumsaidie juu wewe ndio umetoka Nairobi, wewe ndio uko na nguvu kwetu.
Sasa neighbor na sisi how unajua kitu ingiani anyway.
Alafu kuna ng'ombe ya na huku wa Jeni iliangukanga chini juu ya mastitis, sasa tunafaa tumsaidie kuinua na makamba na tuioshaoshe.
Sisi.
Eh, wewe juu ni wewe tuko tumengojea.
Oh. Kwani mimi ndio naleta utumishi kwa wote?
Alafu mimi nakuanga na shida ya kuoga, so unafaa unisaidie kunioganga na kuni nini na brush.
Sasa naona vile naona mmeanza kunitumia, mmesahau mimi nimetoka Nairobi, eh?
Nakuanga na shida.
Eh, hebu enda uambie madhe mimi hata nimetravel. Nimetembelea best yangu.
Nani atanitolea nini mattress ya makojo? Sasa huyu brother yangu na ninafikiria watu wa Nairobi wanakuanga hard working, kumbe ni bure. Eh.